Sijatoa usichana wangu, nilikuwa namsubiria yeye. Sijatumika kwa mwanaume yoyote, nilikuwa namsubiria yeye. Alafu leo anakuja kuoa. Nimejizalilisha mtandaoni mara ngapi? Nimejianika, watu wameniona mimi sina akili mara ngapi kwa ajili yake. Alafu leo napewa taarifa eti kaoa. Kweli kweli.
Aisee, pole sana. Ina maana wewe ulitunza usichana wako kwa ajili ya Alikamwe.
Na hapa mbele za Mungu nilitunza usichana wangu kwa ajili ya Alikamwe. Alikamwe mimi nilikuwa nampenda, sio nilikuwa nampenda, nampenda sana, nampenda.
Lakini kabla ya hapo alikuwa ashawahi kukwambia labda anakupenda na yeye kwamba pengine atakuja kukuoa?
Kwanza ile ishu ya kipindi kile alivyoniambia kwamba tutakutana mimi na yeye, atanipeleka wapi?
Kule Morogoro.
Sijafanikiwa kukutana na Alikamwe, japokuwa nilienda kwenye interview nyingi sana ili nipate chance ya kukutana naye. Nimewatumia watu wa karibu ili nipate chance ya kukutana naye, lakini bado alinidharau. Mbaya zaidi, hii taarifa ni kama msiba kwangu. Nimepokea msiba mkubwa sana ndani ya moyo wangu.
Pole sana. Hii ni taarifa ina maana ina uzito wa kama msiba.
Hii taarifa ni nzito, ni kama msiba. Ni kama msiba kwangu, ni msiba, ni msiba, ni msiba. Nimepanda gari, nimepanda trendi kutoka nani hii Morogoro mpaka Dar asubuhi ndio imenileta huku.
Labda baada ya kupata hii taarifa hali yako ilikuwaje? Umestuka sana au ulifanya?
Nilikuwa siamini kabisa, lakini nikasema haiwezekani. Nikaacha kazi kule ya kushuti filamu ndo nikaja huku Dar asubuhi asubuhi.
Pole sana. Na labda kwa upande wa ndugu zako tayari washajua kwamba Alikamwe kaoa?
Simu ambazo nilizozipokea zimetoka kwa ndugu zangu, wakawa wananifokea, unajizalilisha mtandaoni. Mpaka wengine walijaribu kunitenga mimi kutokana na Alikamwe, lakini mimi nilijua ninachokifanya ni nini, nilijua. Lakini ona sasa mimi sasa hivi ndugu zangu basi siongei nao kwa ajili ya Alikamwe, maana nilijua ngoja nimpe muda, maana Alikamwe ni mtu wa kupambana.
Unafikiria, unadhani ni kwa sababu gani Alikamwe ameamua kufanya mambo haya kimya kimya na hujapata hata taarifa au hujakushirikisha kwamba anataka wewe mwanamke ambaye anamhitaji?
Aje nani hii ndio maana alivyompata huyo binti akaamua kuoa tu, hajataka kutangaza mahusiano yake, maana angejua angetangaza kabla ya ndoa, angejua angetokea mengi, maana mimi hajanipa taarifa.